Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Baba Levo
Okay.
Fundi Manyumba bwana. Inavyoonekana ni kwamba yeye anadili na bifu alilolisema Harmonize na Diamond kwa Diamond, lakini vile vile anafanya na mambo yake.
Kama kawaida kuonyesha kwamba ni siku hizi amesha step, yani yuko vizuri kiuchumi na watu wanamsifia sana. Nilikuwa namsikiliza Refresh Kiuchila anasema kwamba mwamba katoboa sana, yani kima siala siala tu ile kumwangalia Diamond, kuwa karibu na Mondi ni nini, mambo yake yanakwenda fresh, muziki wake asibu unaenda fresh, akienda kwenye show anajaza, tofauti na kipindi kile ajaingia kwenye stream ya kwenye mstari wa Mondi. Sasa hivi kidogo mwamba anakuwa na watu ambao wanamfuatilia kwa sababu anakuwa anaamini kwamba yuko karibu na Diamond Platnumz. Kwa siku hizi mafanikio Baba Levo yanaonekana kabisa toka ameingia kwa Mondi, na anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu sasa hivi Baba Levo mwenyewe anasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu toka nimeingia kwa Diamond Platnumz kwa mtangazaji na kuwa karibu na Simba, mambo yangu kikweli yamebadilika sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ana appreciate hicho kwamba Mondi ndo chanzo cha mimi kuweza kutoboa na kufika hapa. Sivyo masuala ya kumiliki milioni 2, milioni 3, milioni 5, 10. Analipa milioni 10 si kwa mwaka, nanilii pango la nyumba anakoishi pale gorofani. Umeona, kwa hiyo sasa ni mambo fulani ambayo kidogo pesa ipo, mzunguko unaonekana.
Baba Levo bwana ameenda kununua gari
Okay.
jipya aina ya Crown na ameposti kadi na anasema hii bwana amemnunulia mke wake.
Sawa sawa.
Amemnunulia mke wake, alafu anasema new baby in town. Amemnunulia mke wake na alafu ameposti na kadi. Sasa hii kadi kwa nini ameandika majina yake? Kwa nini asiandike majina kwamba siku akiachana anabeba mzigo wake?
Ndio hapo sasa. Kwa gari lake.
Si ndio wale Mange Kimambi aliyosemaga.
Kwa hiyo Baba Levo siku akichalala anaipiga bei, sikadi ni ya gari na kwake. Ila tu unakuwa amempa mke wake, ila hana uwezo wa kuamua maamuzi yote kwamba gari mimi naiuza ni nini. Hapo inakuwa ni ya Baba Levo.
Wake bado linakuwa lijanja kwamba hao wanawake hawaeleweki hao.
Ushauri upo naye kesho umeshaachana naye. Kwa hiyo hawezi.
Tuangalie hapo video ambayo Baba Levo kaweza kuiposti.
Tunapotaka kununua magari huwa hatuleti hela nusu nusu, ni cash money. Umeelewa baba? Ni malundo.
Ni cash, ni maru.
Money. Hii ndio sifa pekee ya Diamond Platnumz. Tunalipa keshi, unachukua gari unaondoka. Hii nimemchukulia mke wangu.
Wote.
Unajua mimi sipendi Japanese. Baba na bahasha hiyo hapo. Sipendi Mjapani au sio bwana? Sasa clown ni mnyama kwa ajili ya my wife.
Baba Levo umeua leo.
Hii ni kwa ajili ya mke wangu. Au sio?
Ni kwa ajili ya mke tu.
Yes, yeye anaitwa mke wangu anaitwa Green Chawa Salma Mdozi.
Sasa wewe mwenyewe itakuwaje?
Yeye anakula clown. Yo, walete ndani waone leza. Waone leza.
Jamani, hii crown ni kali sana.
Yeah, waone leza. Waoneshe leza. Leza. Leza.
Ni laser.
Ehe, ni leza.
Kali sana.
Waonyeshe watoto wadogo hawawezi. Huu ni mziki mwingine naitwa Bile Boba, mtaalamu fundi manyumba. Eh bwana mwanangu, nashukuru baba.
Sio kama ambavyo tumetoka kuangalia, Baba Levo akaja akasema new baby in town. Huyo Diva the Boss akaja akasema Levo. Naona bwana wewe sasa hivi ni moto. Baba Levo akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba hii ndo Wasafi bwana. Kwa sababu kwamba kila siku hizo vitu sasa hivi hakuna mtu anashtuka. Tafuteni la maana na mje na namna nyingine ya kutafuta attention,
Lakini si kwa njia hiyo.
na sio kwa njia ya magari tena.
Tumeshazoea. Kwa magari tumeshaona sana, tunajuaga mnanuaga magari. Lakini sasa mje na kitu kingine sasa, na hicho tumeshakijua.
Mwingine sasa kwamba arudishe pesa ya msanii wake Moto Chawa. Anaona arudishe pesa ya msanii wake, sijui Harmonize sijui nani.
Ufanyeje?
Kwa sababu kwamba amwambie huku msanii wake analalamika akadhulumiwa mamilioni mengi tu, au ndo hilo umeenda kununua gari.
Milioni za mshikaji.
Kwa sababu kwamba baba anachekesha kwamba baba unachekesha kinoma kaka. Sasa kwamba fundi manyumba. Kwa sababu kwamba acha umbea. Hapo mwingine akaja akasema kwamba wewe hizi ni hela zako au ni hela za kupewa?
Dela zake ndio maana ana kadi mnaliona hilo.
Siku hizi ana mishe mingi. Unajua ni ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Alafu bado kuna Wasafi, manini, mziki wake. Yaani sasa hivi Baba Levo kwa mwezi, nilikuwa nasikia ilikuwa mwezi, si mwezi wa ngapi, anasema kwamba anaingiza zaidi ya milioni kadhaa, yani kwa milioni 6, milioni 7 hivi nini zinafika. Yaani akijichanga changa, yani kila sehemu hela ambayo inaingia ni zaidi ya milioni 6 7.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo unaona sana mshikaji ana kidogo asili mambo kwake ni mazuri.
Kwa mwezi milioni 7.
Milioni 6 au 7 yani anaingiza. Kwa hiyo unaona sana
Mbona sasa hivi karibu analingana na Diamond.
wewe Diamond anaingiza hela nyingi sana ndugu yangu wewe. Diamond hela ambayo inatoka kutoka mwezi ni hela nyingi, kwa sababu hizo zote ambao kina Baba Levo wanasema kwamba nimeingiza hela kadhaa, Diamond alipo kina Juma Lokole, kina Dida, na wale wafanya kazi wote. Unasikia Diamond anaingiza shilingi ngapi? Diamond anaingiza hela nyingi. Yaani kwa mwezi Diamond anaweza kuwa anaingiza hata milioni 50, milioni 100. Inawezekana kabisa kwenye mshahara zake ambazo sisi ambao tuzifahamu zingine. Au zaidi au 250, yani inawezekana yani. Kwa hiyo Diamond ana hela nyingi sana yule. Ajiulize wanze watu itakuwa walipe mshahara. Kwa kila mwezi walipe mshahara watu hela. Ukianza kupiga hesabu sasa una wafanyakazi hata 50, walipe laki mbili mbili tufanye. Kwa hapo nitakiwa ulipe shilingi ngapi hapo? Milioni kama 10 hapo. Milioni kama 10. Hapo ni kwa laki mbili mbili. Hapo kuna wafanyakazi wanakula mpaka 800, 900. Wakina Baba Levo wanasema wanakula mamilioni. Kwa ni hela nyingi sana, ni hela nyingi ambazo anaingiza yeye.
Yasa kwamba yani wewe bwana huna akili kweli. Mtu anapambana alafu mnasema amepewa. Tofautisha kati ya kupewa hela na kulipwa mshahara wa kazi unaoifanya. Huyo mwingine anasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwa hiyo tumekubaliana Kusaga na mkono wake pale Wasafi, si ndivyo?
Kulingana na maelezo ya Harmonize, ana mkono wake. Labda kama walishamtoa hisa, walishamuondoa, wakampa pesa zake na akajikataa. Lakini sasa kwa maelezo yale ya mwanzo ya Harmonize nini, naona kabisa washikaji Joe yuko pale.
Sasa kwamba sio mkono tu, ni boss na diva yuko pale kwa sababu ya Kusaga. Kwa sababu kwamba we ng'ombe nini, Diamond ana share nyingi kuliko Kusaga. Kaa kwa kutulia. Mjasa kwamba we mjinga wa mwisho, Diamond hana share nyingi. Mwenye share nyingi ni 51, ni Mrs. Kusaga. Nenda kasome. Watu watukanana kwa vitu ambavyo sio vyao.
Unajua mikataba ya watu. Lakini ile siku tupostia kwamba Mama Dangote na nanili wana umiliki wa asilimia, yaani ndio wamiliki halali wa kile kitu cha Wasafi, walikuwa na maana gani? Sasa maana yake au ushainunua.
Manake walienda kuna ile yote kutengeneza ile kitu yote kuja kulea kuthibitisha kile.
Kutuaminisha sisi. Labda shaga
Kwa sababu kwamba hiyo inajulikana kwamba mke wa Kusaga ndiyo bosi mkuu. Kama ilivyokuwa Clouds ni ya Kusaga mwenyewe. Hata ukifuatilia EFM sio ya Majizo.
wajuaji wa mambo. Niona kwa nani hiyo kweli? Ilikuwa ni kwa nani? Sasa ni kwa nani? Kuna mtu alikuwa ameandika hiyo issue ya taarifa Majizo kwamba si yupo na nani. Majizo naye pia ana asilimia zake, lakini jamaa mwenye bosi sasa hataki kuonekana, si ana asilimia, ndio ana asilimia nyingi. Si nani huyo mshikaji? Nishamsahau. Kuna sehemu nilisoma hiyo jumbe huo.
Sasa kwamba Monde anamiliki 20% ya hisa za Wasafi mzee. Sasa si ndogo sana hiyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema taili tumezichoka, kwamba taili zimeshachoka, usukani umechubuka hovyo hovyo. Anasema bahasha ya hela utafikiri umeokota, alafu Baba Levo unajichubua sana. Anasema all in all Makonda anawachanganya sana nyie Wasafi.
Nataka mpunguze kumuongelea.